Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwa habari mpya ambazo zimeingia. La muhimu zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aime. Hapo utakuwa umetusaidia pakubwa. Naam, sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukujuza yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na tukikuambia habari za ukweli kama vile zilivyo kwenye uwanja wa mapambano na mahali kwengine na ingine yanayoripotiwa. Naam, kwa sasa habari zetu moja kwa moja tutakupeleka huku Nord Kivu na Sud Kivu. Kama kawaida, usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Kisa na maana ni jeshi la M23 na Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo likiungwa na jeshi la Burundi. Upande mwingine wanashutumu Rwanda kuunga M23 mkono, lakini Rwanda inakanusha. Upande mwingine wanashutumu jeshi la taifa FARDC kuungwa mkono na FDLR. Jeshi la taifa linakanusha. Ndio sababu mara kwa mara tunaongea wale ambao wanaitika kama wako kwenye vita, jeshi la M23, Twirwaneho, FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi wanaendelea kukabiliana katika maeneo haya ya Nord Kivu na Sud Kivu. Habari zetu kama tulivyokuahidi kukuletea yote yanayojiri, tutazianzia huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira, wakati ambapo tulikuwa tumekutangazia kwamba wanajeshi wengi kwa wingi wanapanda wakienda kuikamata Minembwe na Bijombo na Rurambo. Huko tukisema Rurambo tumesema katika tarafa la Fizi la Uvira, tukisema Bijombo ni katika tarafa la Uvira grupema Bijombo, tukisema katika tarafa la Fizi ni Minembwe, Mibunda, Lulenge na kwengine kadhalika. Naam, habari tunazo, jeshi ambao walipitia njia ya Bijombo ama Kirungu kwa sasa wamefika maeneo karibu na Mitamba, lakini bado hakuna mapambano ambayo yameripotiwa. Bado wanajipanga ili waweze kushambulia na kupiga kundi hili la M23 Twirwaneho linalopatikana huko, lakini upande mwingine Twirwaneho nayo iko na habari zote na inajua. Kwa hivyo wanangojea wale wanakuja kuwashambulia ili waweze kukabiliana. Njia ingine ambaye tukirudi huku katika tarafa la Fizi na Mwenga zinashikana hivi, tukiwa huko jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali eneo linalojulikana kama Kasiro. Kasiro ikumbukwe ya kwamba iko katikati ya Mikenge, Minembwe na Mibunda. Kwa sasa Mibunda iko katika collectivité Itombwe. Habari zinasema ya kwamba jana jeshi la Wazalendo na jeshi la taifa walianguka, walipigana na kundi la M23 na Twirwaneho linalopatikana Kasiro. Habari zinasema ya kwamba jeshi walipigana usiku mzima. Kwa leo jeshi lingine la FARDC walikuja kutoa msaada huku maeneo, kutoka maeneo ya Mikenke wakipeana msaada huku maeneo ya Kasiro. Habari tunazo ilipofika saa 7 kamili za leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2026, habari zinasema ya kwamba jeshi la Twirwaneho limekuwa na nguvu, ambapo limeweza kupiga jeshi hilo ambapo Walikuwa wanapigania hapo Kasiro na kuwashukisha. Kwa sasa tunapoongea, jeshi ambalo lilikuwa linapigania Kasiro la taifa linapatikana eneo linalopatikana hapo Mibunda. Mibunda ikumbukwe ya kwamba ni sud ya Kipupu. Hapo ndipo wako katika collectivité Itombwe, territoire ya Mwenga. Na jeshi lingine ambalo lilibaki likipigana wameweza kuwapiga ama kupigwa jeshi la taifa na kuweza kuacha Mikenge. Kwa sasa tunapoongea, habari zinazotoka huko zinathibitisha kuwa Mikenge iko mikononi mwa jeshi la waasi wa M23 na Twirwaneho. Kupitia msemaji wao wa kijeshi Kanali Rugabo Fideli athibitisha kwamba wameweza kudhibiti maeneo ya Mikenge kwa uwanja wa ndege, kwa hizo ma ONG ambazo ziko hapo, kwa hospitali. Amesema ya kwamba Mikenge yote kwa sasa imo mikononi mwa waasi wa Twirwaneho. Upande wa jeshi la taifa FARDC hawajatangaza lolote kuhusu madai hayo ya kuwa wameweza kupoteza Mikenge, lakini habari tunazopata kutoka huko za kuaminika na ni za ukweli ni kuwa jeshi la Twirwaneho kwa sasa tunapoongea, wao ndio wako nge. Hawakuachia hapo, vita ilisonga mbele ikaendelea mbele hadi eneo linalojulikana kama Bilalombili. Tunapoongea kwa sasa, habari zinazotufikia zinathibitisha kuwa Bilalombili pia imeweza kukamatwa na jeshi la waasi wa Twirwaneho, kupitia pia kwa msemaji wa waasi wa Twirwaneho, yale ambaye ametangaza kwenye ukuta wake wa Twitter, Rugabo Fidel, pia na redio ambayo inaitwa Umurage, wameweza kutangaza kuwa kwa sasa tunapoongea, habari zinathibitisha kuwa pia eneo la Bilalombili limeweza kukamatwa na waasi hawa wa M23 na Twirwaneho. Hayo yote hatujapata tangazo lolote kutoka upande wa jeshi la taifa FARDC ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakidémentir ama wakithibitisha kuwa yale ambayo yanatangazwa na pande la Twirwaneho ni kweli ama ni uongo. Tunaendelea kufuatilia habari hizo tukijua ni kipi kinachoendelea, na ikumbukwe ya kwamba ukiwa umedhibiti eneo la Mikenge ni eneo nzuri, kama alivyoelezea kwenye ukuta wake wa Twitter, Bwana Kanali Rugabo Fideli asema kwamba Mikenge, mashambulizi yote ambayo yalikuwa yanashambulia Minembwe yalikuwa yanatokea hapa Mikenge. Alipoulizwa kwenye redio moja kwamba waliwahi kukamata Mikenge mnamo wiki zilizopita, baada ya siku moja wakatolewa hapo tena. Aliulizwa kwamba kwa sasa hawatatoka tena, asema ya kwamba wao wanapigana, lakini viongozi wao ndio wanaamua. Wakiamua wasonge mbele, watasonga mbele. Ajibu ya kwamba nguvu wanazo za kusonga mbele, nguvu wanazo za kudhibiti eneo hili la Mikenge, na asema jeshi, uongozi wao ukiamuru warudi nyuma, pia watafanya hivyo. Kwa sasa ukiwa maeneo ya Bilalombili, basi uko karibu na Rwitsankuku. Ukiwa na Rwitsankuku, uko karibu na Point Zéro. Haya ndiyo nilikuandalia jioni ya leo, na hizi ndizo habari zetu ambazo zinafunga siku ya leo, tukikuomba kupatana katika habari zijazo jana, kesho tarehe 2. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6, mchana na jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi na usiende bila kufinya button hilo la limeandikwa subscribe lekundu, ili ukuwe unapata habari tukikuletea. Na ukibonyeza button hilo la alama la kengele, notification itakuwa inakuja, tukitoa habari, notification inaingia hapo hapo. Na ukifinya button la alama la kidole, hapo sasa utakuwa sisi ndiyo unaunga mkono. Nakutakia kila la heri mahali popote ulipo. Asante sana.